Moja ya kazi za kizalendo, kazi ambazo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli anahitaji kuona zinafanywa na wananchi na watumishi wa serikali, viongozi wa dini na wale ambao wazalendo tu kwa taifa lao. Itakumbukwa moja ya ahadi ambazo rais wetu alitoa ni kuhakikisha anapambana na madawa ya kulevya. Na katika mkoa unaoongoza kuathirika na madawa ya kulevya ni Dar es Salaam. Dar es Salaam imekuwa ni mji wa wauza unga, wasafirisha unga na watumia unga. Na mbaya zaidi, sasa tunaanza kuhudumia mikoa mingine, na mwisho wa siku linakuwa lango la kupita watu kupeleka madawa haya ya kulevya nje ya mipaka ya nchi yetu. Wako askari waaminifu na waadilifu wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba vita hii inazaa matunda chanya. Lakini ndani pia wako askari ambao si waadilifu ambao wamekuwa sehemu ya kuhakikisha mapambano haya hayafanikiwi. Rais alipotupa kazi ni pamoja na kuhakikisha madawa ya kulevya si sehemu tena ya mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi kama Makonda, fahari yangu sio idadi ya watu wangapi wamekamatwa katika operation ya madawa ya kulevya. Fahari ninayoitafuta na kuililia ni Dar es Salaam kutokuwa sehemu ya madawa ya kulevya. Nimefanya utafiti mdogo, nimekutana na vijana wanaotamkwa kuwa wanatumia hayo madawa. Nimekutana na kina dada wanaotamkwa kuwa wanaotumia hayo madawa. Nimekutana na walioko kwenye vituo vile vinavyoitwa vituo kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto, vijana, kina mama, kina baba kuacha madawa. Kila mmoja nimekutana naye kwa nafasi tofauti. Nimefanya kazi ya kukutana na madereva taksi, wakiwemo na madereva taksi wa airport, kutaka kujua kwa nini tatizo la dawa za kulevya halitokomei ndani ya mkoa wetu. Mambo niliyobaini ni mengi, lakini kwa ufupi niseme machache. Moja, wako watu ambao wanafanya hizi biashara wenye uwezo mkubwa, na wako watu wenye uwezo wa kati, na mwisho wa siku wako wasambazaji, na hatimaye wako wanaotumia haya madawa. Sasa hapa nilipo mimi na ndugu zangu wazalendo kabisa katika jeshi la polisi na vyombo vingine, tumekesha leo usiku kucha kuona maeneo na sehemu ambazo biashara hizi zinafanywa. Kwa masikitiko makubwa, tumekuta biashara inafanywa hadharani, tena sio ngumu hata kuifahamu, na kila mtu anafahamu. Mwananchi wa kawaida anafahamu anayeishi katika huo mtaa, na watu wa malika na wageni nao wanafahamu, na mbaya zaidi hata baadhi ya vyombo vyetu vya dola vinafahamu. Sasa wafuatao ambao kwa majina ni mengi nitawapatia, mtasoma. Hawa nitakutana nao kesho pale Central. Lakini watano tayari nimeshawakamata na wengine tumewakamata wakiwa na madawa ya kulevya. Nimeamua kuingia mwenyewe kwenye hii vita kwa sababu najua siku moja Mungu ataniuliza. Nilipokupa mkoa wa Dar es Salaam kupitia rais wako Dr. John Joseph Pombe Magufuli, watoto waliangamia kwa madawa ya kulevya. Sitaki kufika mbinguni nisiwe na jibu. Niko tayari kupoteza ukuu wangu wa mkoa, niko tayari kutangulia mbele za haki, lakini niwe na jibu kwa Mungu wangu aliyeniumba ya kwamba madawa ya kulevya hayakubaliki ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Watano tuliowakamata na pamoja na dawa zao tumeshawafikisha Central na wanaendelea na mambo yanayotakiwa. Lakini wako ambao majina ni mengi sana, mtapitia nyinyi wenyewe. Kuna Mchafu, kuna wengine hawa kina Director John, kuna kina Mila, kuna kina Lomi, kuna kina Samasa, kuna Huseni. Wako madira wakubwa, majina yako hapa mtayachukua, mtaandika vizuri. Na wako wale wasambazaji. Lakini wako wengine wanasemekana wanatumia. Hakuna aliyetoa ushahidi kama kweli wanatumia, ila wanasemekana wanatumia. Ukimhoji huyu anasema, ukimhoji huyu anasema, ukimhoji huyu anasema. Mwingine akwambia huyu tunatumia naye. Sasa hawa nao ni vyema nikakutana nao kesho pale Central, akiwemo TID, akiwemo Wema Sepetu, wakiwepo akina Junior Sniper, wako wengi nao, wakina Dito, Tito, kuna Ali Denya, kuna kina Habibu hawa, kuna wakina Chacha, kuna kina Meki, wengine hawa wakina Petimani tayari nimeshawatia mikononi mwa sheria. Kuna watu kama kina Lecho, kuna kina Chidi Benzi, wote hawa nawahitaji, ni vijana wenzangu, nafikiri tutaelewana vizuri. Sambamba na hivyo, kuna maeneo ambao wamepata leseni lakini wanafanya biashara na madawa yanaonekana yako kwenye hayo maeneo. Watu wanatuambia huwa tunapata sehemu hizo. Sasa nawataka wamiliki nao kesho saa 5 ni wakute Central wenyewe. Wasipokuja mimi nitawafuata, akiwemo mmiliki wa George Dragon, akiwepo mmiliki wa Element, wakiwepo mmiliki wa Cuba Bar, Cuba sio inaitwa Cuba Bar. Hawa yapo nao majina yao, nitaomba nao kesho niwakute pale Central. Lakini sambamba na hilo, wako ndugu zangu ambao wamekabidhiwa dhamana kubwa ya kuhakikisha madawa ya kulevya na usalama wa raia unazidi kuimarika. Katika operation yangu niliyofanya, nimekutana na taarifa zao. Na moja ya swali nilikuwa najiuliza, kwa nini madawa haya ya kulevya hayaishi? Idadi ya vijana wanaotumia wanazidi kuongezeka na askari wapo. Bahati mbaya ukienda hata kwa mwendesha pikipiki anakuambia fulani anafanya biashara. Swali moja, polisi wanashindwaje kufahamu kama huyu anafanya hiyo biashara? Sasa napo nimepata taarifa ya kwamba polisi wanashirikiana na wafanyabiashara wa madawa ya kulevya na hatimaye kuifanya biashara hii kutokuwa rahisi kutokomezwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nao nataka baada ya muda mfupi ufuatao wawe mahabusu pale Central. Aidha kama wako ndani ya huu mkoa, kama wako nje ya mkoa, watapaswa kurudi na kutupa maelezo kwa nini wananchi wanawataja. Na wakati mwingine hata kama askari wanaenda kuwakamata, wanawapigia simu kwanza ya kwamba bwana, tunakuja, hela yangu ingiza moja kwa moja kwenye Tigo. Na wakifika pale wanamkosa mtuhumiwa, na yule bwana anakuwa ameshaingiziwa pesa kwenye Tigo yake au simu yake kwa mfumo wote anaotumia. Wakati mwingine wametengeneza utaratibu, wanawafahamu kabisa hao wafanya biashara, lakini hawawezi kuwakamata kwa sababu kila Jumamosi huwa wanaenda kukusanya hizo fedha. Sasa hizi ni tuhuma na wao wana nafasi ya kujitetea, lakini kwa mamlaka nilionayo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na kwa taarifa nilizonazo, wanastahili kuwekwa ndani na uchunguzi uanze wakiwa hawako kwenye majukumu yao ili wasije kuharibu ushahidi. Wa kwanza ni Swai. Huyu alikuwa Kinondoni, akahama akaenda Magomeni, Akaenda wapi, lakini ndiye aliyekuwa anaongoza kikosi cha madawa ya kulevya na hatimaye kuanza kufanya negotiation na hao wanaouza madawa ili wampatie pesa. Wa pili kuna mtu anaitwa Noeli, yeye yuko hapa Central. Huyu ni Detective Corporal, naye ni miongoni mwa wale watu. Watatu yuko anaitwa Dito, yuko Kijitonyama. Mwingine almaarufu kama Makomeo yuko Oysterbay, almaarufu kama Glory yuko Kawe, almaarufu kama Inspector Fadhili yuko Kinondoni, Steve Kinondoni, James naye yuko huko huko, pamoja na mtu mmoja anaitwa Detective Corporal Wile. Hawa wasiopungua 9 kama sijakosea kwa hesabu, nao tutaendelea na uchunguzi wao, lakini mamlaka zao za kijeshi nazielekeza kwa hifadhi kwa mamlaka yangu kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mpaka wanipe taarifa sahihi kwa nini madawa ya kulevya hayaishi na wao ni chanzo cha kupokea fedha katika maeneo yetu. Ndugu zangu na ndugu waandishi, mfahamu haya mapambano sio marahisi, lakini kwa sababu tulikula kiapo na Mungu akatupa nafasi ya kuongoza, nataka Dar es Salaam swala la madawa ya kulevya iwe ni historia. Sambamba na hilo, ninatoa siku 7 kwa kila kijiwe katika mkoa wa Dar es Salaam kitokomee. Maana yake kama kuna kijiwe unakifahamu, kama kuna nyumba unaifahamu, na kama ni miongoni mwa watu niliowataja na unajua una eneo unafanya hiyo biashara, natoa siku 7 hii biashara iishe. Ndani ya siku 7 nikikukamata, na operation hii naiongoza mwenyewe, simtumi mtu, naenda mwenyewe. Na ndio maana leo nimekesha kuhakikisha napata kila kinachostahili kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu, sambamba na kiapo ambacho nilikula. Ndugu zangu, mnafahamu niko na Kamishna Sirro na timu yake nzima. Baada ya siku 7 nitawaambia kupitia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ya kwamba kama Kamishna Sirro na timu yake watashindwa kutokomeza madawa ya kulevya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, maana yake wamekosa sifa na vigezo vya kuendelea kuwa maaskari ndani ya mkoa ambao wanawafahamu wanaofanya biashara ya madawa ya kulevya. Asanteni na watakia siku njema.